Majina naitwa Osman Shaarif Awkay. Wito wangu leo ni kwa viongozi, hasa viongozi ambayo walichaguliwa kutoka eneo ya wakaji ambayo ni wengi ni Waislamu, the northern counties, kwa sababu mi naunga kwanza mkono mtamishi ya kinara wa DCP Bwana Rigathi Gachagua ambaye alisema ya kwamba ile rasilimali ambazo zimeingia hizo county ambayo majority ni Waislamu haitumiki vile inatakikana, na hiyo kauli yake ni ukweli kabisa, haina dosari yoyote, kwa sababu ukiangalia hizi county kuanzia Garissa, Wajir, Marsabit, hapa Isiolo, yote hiyo rasilimali ambazo zilitengewa tangu wakati ya ugatuzi mpaka sasa hivi, hiyo rasilimali haina athari kwa hizo county. Ukiangalia mpaka saa hii tuna struggle na maneno ya matibabu basic, ile kitu basic, tuna struggle na maneno ya maji. Ukiangalia hapa county ya Garissa, nikianza na Garissa, mto Tana inapita huko. The numbers of water bowsers is more than the population of Garissa people. Ukienda Mandera kuna river ya Dawa. Mpaka saa hii ukiangalia town, ukienda huko water bowsers ni nyingi kuliko idadi ya watu. Hii inaonyesha ya kwamba ile rasilimali ambazo zilizotengewa kwa hizi counties haina maana kwa wakazi wa hizi counties. Na kila wakati janga ikitokea, kama mfano ukame ama mafuriko ya mvua, hawa viongozi wanasanyana huko Nairobi, wanatoa taarifa kwa taifa na kupresha ama kuweka, wanasisitiza ya kwamba rais atangaze kama jangwa ya kitaifa. Mimi kulingana na mimi, the first people to be declared as a disaster to its own people ni hawa viongozi wa Waislamu. Kwa sababu how comes miaka yote ukame ikitokea unasema ya ile rasilimali ulipatiwa hutumii kwa njia inatakikana, unatumia kwa njia ya ubadhirifu, na ile kitu hawajai jua ama labda wanafanya kwa sababu ya kiburi, ile impunity, watakuja kujua siku watakuja kuingia kwa kaburi, kwa sababu hawa watu ambayo wanahangaika ni hawa watu ndio walipeleka kwa hizo maofisi. How comes every now and then, leo hii Sheikh alikuwa anatangaza kuna mtu ako na shida ya kidney. A very simple thing. Kama tungekuwa na uongozi bora, hata kama walishinda kitu ingine, hii population nyingi kuanzia Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, hapa Isiolo, watu wanakufa na ugonjwa ya saratani. Hata wangeweka kituo moja ya kudhibiti ugonjwa ya kansa, kwa sababu tukijua tu ni kansa, labda mtu anaweza chukua hatua. Lakini ukiangalia hata ukifanya utafiti yako ndani ya hii town yetu ya Isiolo, the numbers of the people who are ill wako wengi kwa manyumba zao, not because that hiyo ugonjwa haiwezi tibika, hawana uwezo ya kwenda hospitali. So lazima warudi kwa fikra zao, kwa sababu ile dhambi Mwenyezi Mungu hawezi kupatia msamaha ni dhuluma ambayo umefanyia waja wake. Hiyo Mwenyezi Mungu msamaha hakuna kwa Mwenyezi Mungu, mpaka urudi kwa watu uombe msamaha. Na ya mwisho, saa hii ni msimu ambayo tunaelekea uchaguzi. Saa hii utakuja kuona hawa viongozi hata watakuja kuingia kwa jikoni wakipigia watu anjera na mandazi, na watu lazima wakuwe macho, kwa sababu the same leaders who have turned the lives of the people upside down watarudi kesho pia mtapatia kura. Na the only things that you can be able to do, it's at the ballot, not on the street, not on the social media.